Bwana, hii ndio Zoa TV, tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri sana tena sana. Hakikisha tu unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tukizidi kuhakikisha kuwa habari zote kali unazipata hapa ndani ya Zoa TV. Siku leo nakusogezea story ya rekodi tano ambazo zimevunjwa na Diamond Platnumz bana kutokea hapa Tanzania, lakini amezivunja barani Afrika, naweza kusema hivyo. Rekodi ya kwanza ni kwamba ikumbukwe kuwa Diamond Platnumz pia alifungua YouTube channel yake tarehe 12 Juni 2011. Naweza kukuambia hivyo, lakini mpaka mwaka 2020, yani miaka 9 tu mbele, yeye kama yeye bana, kama msanii kutokea jangwa la Sahara, chini ya jangwa la Sahara huku kusini tunaweza kusema hivyo, yeye kama yeye alifikisha viewers, alifikisha followers bilioni 1 ambao walimsabu pale viewers bilioni 1. Hiyo ni rekodi ambayo aliiweka. Lakini rekodi nyingine ambayo Diamond Platnumz pia ameiweka ni rekodi kubwa sana, amezifanya nyingi sana. Lakini rekodi nyingine ni kwamba baada ya kufikisha viewers hao bilioni 1, lakini yeye kama yeye pia aliweza kufikisha tena mwaka 2020 pia aliweza kufikisha hao hao bilioni 1 viewers pia tena, na ilikuwa ni mwaka wa corona pia aliweza kupita na kupenya kwenye anga za kimataifa pia, na watu wengi sana walizidi kufuatilia wimbo wake pale YouTube. Hiyo ni rekodi pia ameiweka wasanii wote ambao wanatokea chini au kusini ya jangwa la Sahara. Lakini ukija kuangalia tena rekodi nyingine ambayo aliiweka Diamond Platnumz ni rekodi aliiweka mwaka 2023. Aliiweka rekodi hii kwenye tuzo za MTV. Tuzo hizi ambazo yeye kama yeye mwaka 2015 alishiriki, alichukua 2, lakini msimu huo wa 2023 alichukua tuzo 3, ikawa ni tunaweza kusema ni msanii pekee kutokea bara la Afrika kuchukua tuzo 3 kutokea pale MTV. Naweza kusema hivyo, Best Africa Artist, naweza kusema hivyo, akachukua 3 zote pia akaishi nazo. Sasa unaweza kuona, usimchukulie poa bwana mwamba. Lakini nyingine ni watoto wake. Yeye kama yeye bana ni msanii ambaye amezaa na mastaa wengi sana. Ukiangalia hapa Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Zari, unaweza kuona wote hao ni mastaa unaozungumzia, wanawake ambao ni mastaa, lakini wote pia amezaa nao na ameweka rekodi pia pale ambapo unavunja mifupa akani meno ipo. Lakini mwaka huu 2025 rekodi nyingine ambayo ameiweka ni kufikisha watu 500, milioni 500 katika mtandao wa Bollywood, naweza kusema hivyo, Boomplay, nikisema Bollywood, Boomplay pale amefikisha watu 500. Sasa unaweza kumchukulia poa ukasema nini na nini, lakini Diamond Platnumz pia amezidi kuhakikisha kuwa brand yake anailinda. Tuzidi kumpa big up sana Tanzania, naweza kusema hivyo, Afrika au jinsi ambavyo wanatugawa kwa kwenye sehemu fulani, kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kumkutia huyu jamaa kwa sababu ya namna mambo yake anayofanya. Unajua kuna nini? Kuna mengi sana tunaweza kuzungumza, tukasema hichi tukasema kile, lakini Diamond Platnumz atabaki kuwa msanii ambaye amefikisha Bongo Flava duniani, amefikisha Bongo Flava sehemu mbalimbali na ameonyesha tu tuna uwezo muziki. Tumpe big up yake. Lakini focus ambayo ana focus nayo pia unaweza kumpongeza pia. Sasa hivi amekuwa mtu ambaye anashindana kwenye majukwaa makubwa. Siku zinapozidi kwenda taratibu tunazidi kuona mwanga akizidi kufungua. Haijalishi kuwa anafanya nini, lakini tusubiri tuone kama atakubali kuwa 50 kwa 50 ataigawa WCB, maana kwamba msanii akisajiliwa pale apate 50 kwa 50 kwa sasa hivi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wasanii wote ambao wamewatoa kama hawapo chini ya management yake wanapotea sana kwenye industry hii ya muziki. Sasa unaweza kuona namna gani mambo yanavyokuwa. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba tunawaangalia Rayvanny anapambana, lakini ukija kuangalia Harmonize pia anapambana, wanapambana kuhakikisha kuwa wanaishi vizuri, lakini bado struggling inakuwa kubwa sana. Yani bado hawajifikii ile level ya kujitegemea asilimia 100, kwa sababu sasa hivi tunazungumza swala la Rayvanny, msanii wake kufanya show za mitaani na nini na nini, brand inakuwa chini sana, lakini hivyo na hivyo baadaye tunaona kabisa kuwa bado ile level ya kujitegemea, kama hela alizokuwa nazo hazimtoshi yeye, anawezaje kumgaia mtu mwingine? Kwa hiyo unaweza kuona namna gani mambo yalivyo. Kwa hiyo brand kubwa au wasanii wote ambao wanashindana nao Diamond Platnumz, yeye ndio amewatengeneza. Harmonize, Rayvanny, ukiangalia Jux sasa hivi, sio kwamba amemtengeneza yeye 100%, ni kwamba wote pia kwenye struggling pia wametokea. Kina Baba Levo pia hao ni watu ambao walikuwa wanapiga muziki, baadaye wameshahamia kwenye uchao na maisha mengine yanazidi kuendelea. Kwa hiyo big up sana kwa ndugu yetu Diamond Platnumz, rekodi zake 5 ambazo ameziweka na kuzivunja, naweza kusema hivyo, amevunja na akaziweka pale juu. Kwa tusubiri tuone mambo Yatakavyokuwa. Hii ndiyo Zoa TV tu mwanafamilia, endelea kusabu hapo, tuzidi kujenga familia yenye nguvu.